السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أما بعدكم حمد الله na kumtakia swala na salam Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni kadhalika na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah jalla wa ala, lianna taqwa khairu zadil mu'min, kwa sababu jambo la kumcha Allah ndiyo andao bora analoliandaa mu'min katika safari ya kuelekea kwa Mola wake. Haithu qala jalla jalaluhu watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa, amesema Allah, nachukueni andao, hakika bora ya andao ni kumcha Allah jalla wa ala. Thumma dhakara Allahu jazaa almuttaqin, kisha Allah akataja malipo ya wale wenye kumcha yeye. Haithu qal, pale aliposema inna lilmuttaqina mafazan, ay makanan lilfawz, hakika wenye kumcha Allah watapata pahala pa kufuzu, nayo ni mabustani ya pepo za Allah jalla wa ala. Faya ayuhan nas i'lamu barakallahu fikum annahu lam yatazayyan 'abdun mu'min bizinatin hiya afdal wa ajmal min az-zuhdi fi dunya, hakika hajapatapo kujipamba mja yeyote aliye mu'min kwa pambo ambalo ni bora zaidi na lenye kupendeza mbele ya Allah jalla wa ala kuliko pambo la kuipa nyongo dunia na kupupia kuitafuta akhira yake. Fa innahu zinatul mu'minin walibasuhu, hakika kuipa nyongo dunia ndiyo pambo la waumini na ndo vazi lao. Inatakikana kwa kila mmoja miongoni mwetu kuwa na yakini kubwa na yale yaliyokuwa kwa Allah jalla wa ala kuliko yale tuliyokuwa nayo katika mali na watoto na neema mbalimbali, kwa sababu hivi tulivyokuwa navyo ni vitu vyenye kupita. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, izhad fi dunya yuhibbaka Allah wazhad fi ma 'inda an-nas yuhibbaka an-nas. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, izhad fi dunya yuhibbaka Allah, ipe nyongo dunia atakupenda wewe Allah na atakuridhia Allah. Anasema Al-Allama Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala katika hadithi hii, yani utruk fi dunya ma la yanfauka fil akhirah, acha katika dunia kile ambacho hakitakunufaisha katika akhira yako. Na maneno haya ya Mtume alayhi salatu wasalam yanadhamini kuwapendezeshea watu.
Kupambana kuitafuta akhera yao, kwa sababu akhera ndiyo nyumba ya kudumu. Na yule atakayesoma Qur'an kwa mazingatio atatambua na atagundua ya kwamba Qur'ani imesheheni na imejaa aya nyingi zinazohimiza watu kuipa nyongo dunia na kupupia kuitafuta akhera. Kuipa nyongo dunia kwa sababu dunia ni kitu duni na ni kitu dhalili mbele ya Allah Jalla wa Ala. Anasema Allah Jalla wa Ala, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ni yenye kuonja mauti, kila nafsi yenye kupumua, hakuna namna wala hakuna budi, ipo siku itakufa. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, na hakika hapana vingine mtalipwa kwa ukamilifu ujira wenu siku ya kiyama. Yule mwenye wema atalipwa wema wake kwa ukamilifu, na yule mwenye shari atalipwa shari yake kwa ukamilifu. Kisha akasema Allah Jalla wa Ala, faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata faqad faz, yule atakayeepushwa na moto, ai faman bu'ida 'anil nar, atakayewekwa mbali na moto, wa udkhila aljanna, na akaingizwa katika pepo ya Allah, faqad faz, kwa hakika mtu huyu amefaulu, kwa sababu amelipata lile analolitarajia katika kheri. Ayuhannasu ibadallah, anasema al-Allama As-Sa'di rahimahullahu ta'ala, hadhihi al-ayatu al-karima, aya hii tukufu, fiha at-tazhidu fi dunya, kuna ndani yake kuhimiza kuipa nyongo dunia, lifanaiha, kwa sababu ya kutoweka kwake, wa adami baqaiha, na kuto kubakia kwake, wa annaha mata'ul ghurur, na kwamba dunia hiyo ni starehe yenye kuhadaa. Dunia inawafitini watu kwa sababu ya mapambo yake, na pana watu Allah Jalla wa Ala aliwafungulia katika mali na neema mbalimbali, wakahadaika na wakagurika na starehe ya dunia, wakashindwa kutumia nyakati zao katika taa, wakashindwa kutumia nyakati zao kuweka andao la akhira, mpaka ya kuadiriki mauti, wa humu dhalimun, na hali ya kuwa wao ni wenye kuzidhulumu nafsi zao, wakafa na hali ya kuwa hawamjui Allah tabaraka wa taala, hawamjui mtume wao sallallahu alayhi wasallam, na wala hawaijui dini yao ya Kiislamu. Bali pana watu mpaka sasa Allah amewapa neema ya uhai, lakini bado wameghafilika, hawajaweka andao la akhira, wala hawajafanya amali ambazo zitakuwa ni akiba baada ya wao kutoka kwenye ulimwengu huu, kwa sababu wameshughulishwa na kutafuta mali, wameshughulishwa na kutafuta maisha, wameshughulishwa na dunia. Na anasema Allah Jalla wa Ala, almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto haya ni mapambo ya uhai wa duniani. Mali zinapendeza katika nafsi za watu, kadhalika watoto wanapendeza katika nafsi za watu. Na yule ambaye amekusanyiwa mali akakusanyiwa na watoto waliokuwa wazuri, wenye afya njema, wenye maarifa, akikaa akivitazama vitu hivi huwa anapata kitu katika nafsi yake cha furaha, na hili ndio pambo. Na ndio maana akasema Allah, almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali iwe ni nyingi walizopewa au ni chache, pamoja na watoto, haya ni mapambo tu ya uhai wa duniani. Walbaqiyatu salihat, na amali njema zenye kubakia. Ukaswali wewe swala tano kwa wakati wake, ukafunga, ukasoma Qur'an, ukamtaja Allah Jalla wa Ala asubuhi na jioni, ukatafuta elimu ya kisheria kwa ajili ya kumjua Allah na kumjua mtume wake na kuijua dini ya Kiislamu kwa dalili zake. Walbaqiyatu salihat, na amali njema zenye kubakia, khairun inda rabbika thawaban, hizi ndio bora zaidi mbele za Mola wako kwa kutaraji thawabu. Wa khairun amala, na ndio bora zaidi kwa kuweka matarajio yako. Ikawa pupa zako na malengo yako na matarajio yako umeweka kwenye amali njema.
Amali ambazo zitakusaidia katika akhira yako. Ayuhannas, hakika yule mwenye kufanya amali njema kwa kumtaraji Allah jalla wa ala, akazifanya katika namna inayokubalika kisheria, zikawa zina ikhlas na zimeafikiana na mafunzo ya Mtume alayhi salatu wasalam, kwa hakika bila shaka jambo lipo kama alivyosema Allah, annaha baqiyatu, kwamba hizo amali ndiyo zenye kubakia, zitabaki naye atakapoingia katika kabri yake, zitabaki naye atakapofufuliwa, zitabaki naye atakaposimamishwa kwenye hesabu mbele Allah, na zitakuwa ni msaada mbele Allah baada ya taufiki ya Allah jalla wa ala. Kinyume na dunia, fa innaha zaila wa fania, kwa sababu dunia ni yenye kutoweka na yenye kuondoka. Barakallahu fikum. Bismillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina wa habibina wa qudwatina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, ayuha nnas, ndugu zangu Waislam, hakika yale yote ambayo Allah jalla wa ala ametuelezea na ametuahidi tangu pale mtu anapotokwa na roho mpaka atakapofufuliwa, yale yote ambayo Allah ameyataja, kadhalika Mtume alayhi salatu wasalam ameelezea, hiyo ni ahadi ya haki isiyokuwa na shaka ndani yake, na ni wajibu kwa kila Muislamu kuliamini jambo hilo, kwa sababu ni nguzo miongoni mwa nguzo za imani. Haitatimia imani ya Muislamu mpaka aamini jambo hilo. Na anasema Allah jalla wa ala, ya ayuhan nas inna wa'da Allahi haqq, enyi watu, hakika ahadi ya Allah min al-ba'th wal hisab wal jazaa yawm al-qiyama, hakika ahadi ya Allah ya kufufuliwa na kuhesabiwa na kulipwa siku ya kiyama, haqqun la shakka fih, ni haki isiyokuwa na shaka ndani yake. Kisha baada ya kuweka msingi huo, Allah akasema fala taghurrannakumul hayatud dunya, basi isikudanganyeni starehe fupi ya uhai wa duniani. Wala yaghurrannakum billahi algharur, wala asikudanganyeni kwa Allah sheitani mwingi wa kuhadaa. Anasema Al-Allama As-Sa'di rahimahullahu ta'ala, fa idha kana wa'duhu haqqan, pindi itakapokuwa ahadi ya Allah, ahadi ya kufufuliwa na kuhesabiwa na kulipwa ni ahadi ya haki, fatahayyau lah, basi fanyeni maandalizi kwa ajili ya kukutana na ahadi hiyo. Wabadiru awqatakum ash-sharifa bil a'mali as-salihah, na fanyeni haraka kuzitanguliza nyakati zenu tukufu kwa kutenda amali njema. Fanyeni haraka, tumieni fursa ya wakati wenu na uhai wenu kufanya amali njema. Ayuhannas, haitakuwa jambo la kuhimidiwa kwa Muislamu kukaa na kupoteza muda wake katika vijiwe vya porojo au katika vijiwe vya usengenyaji au katika vibanda vya mipira na mambo mengine ya puo na munkarati, bali inatakikana kwa kila Muislamu kutumia wakati wake kwa ajili ya kutenda amali njema, kwa sababu hajui ni lini umauti utamdiriki. Ayuhannas, pamoja na miongozo hii na mawaidha haya kutoka kwa Allah Jalla wa Ala na kutoka kwa mtume wake alayhi salatu wasalam, lakini ukiangalia uhalisia wa maisha yetu, tangu asubuhi mtu anapoamka mpaka usiku anapolala, tuko mbali na jambo hili, tuko mbali na mwongozo huu. Watu tunaishi kwenye mughafala, tunaishi kana kwamba hatutaondoka katika ulimwengu huu. Na huku kughafilika kunatokana na sababu nyingi. Wa minha, na miongoni mwa sababu hizo, alghaflatu min dhikri almaut, Ni watu kughafilika na kuyakumbuka mauti. Walidha, na kwa sababu hiyo, yusannu al-iktharu min dhikri al-maut, panasuniwa kukithirisha kuyakumbuka mauti, walisti'dadu lah, na kufanya maandalizi kwa ajili ya umauti, kufanya maandalizi kwa sababu ya kile kitakachokuja baada ya kufa. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, akthiru min dhikri hadhimi ladhat, yani almauta, kithirisheni kukumbuka kile kinachokata ladha na kinachoikata starehe ya dunia, nacho ni umauti. Huu ni mwongozo kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam, na ni maamrisho. Tunaamrishwa kukithirisha kulikumbuka jambo hili kubwa na jambo zito ambalo linamkabili mwanadamu, na hakuna budi, lazima kila mtu atapita njia hii ya umauti. Sasa ni sisi kujiuliza, je, katika majalisi zetu, katika vikao vyetu, katika vijiwe vyetu tunakumbuka jambo hili? Ni mara ngapi tumekaa kukumbushana jambo hili? Na ni mara ngapi mtu akikaa mwenyewe anaisemesha nafsi yake kwenye jambo hili? Aliulizwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ayu nasi akyas, ni nani katika watu ni mwerevu zaidi? Faqal, akasema, aktharuhum lilmauti dhikra, ni yule mwingi wao wa kuyakumbuka mauti, ni yule mwenye kukithirisha kuyakumbuka mauti. Kila anapokaa anajikumbusha kwamba yeye ni msafiri na yuko safarini na muda wowote ataondoka. Wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dada, na yule aliye mzuri wao zaidi kufanya maandalizi kwa ajili ya lile litakalokuja baada ya mauti. Kadhalika amesema Abu Darda radhiyallahu anhu, u'budu Allaha ka'annakum tarawnahu, muabuduni Allah kana kwamba ninyi mnamuona. Wa'uddu anfusakum fil mauta, na zihesabuni nafsi zenu, zizingatieni nafsi zenu kuwa ziko pamoja na wafu, ninyi ni wafu watarajiwa. Wa'lamu anna qalilan yughnikum khairun, nafahamuni kwamba kile kichache ambacho kinawatosha, mkapata kichache katika riziki kikawatosha na mkapata fursa ya kumwabudu Allah, hicho ni bora zaidi min kathirin yulhikum, kuliko kingi ambacho kitawapumbazeni na kuusahau utajo wa Allah jalla wa ala. Ayuha nnas, miongoni mwa sababu kadhalika zinazotupelekea kwenye kughafilika, dha'ful iman wa dha'ful aqli, ni udhaifu wa imani, imani ya kumwamini Allah jalla wa ala na kuamini maandiko yake. Kadhalika udhaifu wa akili, kuwa na akili duni ambayo haina uwezo wa kupima mambo katika mizani ya sawasawa. Anasema Allah jalla wa ala, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, bali ninyi mnakithirisha zaidi kuyatafuta maisha duniani na hali ya kuwa akhira ndiyo bora zaidi na yenye kubakia. Akhira ni bora zaidi kuliko dunia, kama anavyosema Mtume alayhi salatu wasalam, mfano wa dunia na akhira ni sawa na mmoja wenu kuingiza kidole chake katika bahari, kisha yale maji maji yanayoganda kwenye kidole chake baada ya kukitoa, huo ndo mfano wa dunia, na bahari iliyobaki ndo mfano wa akhira. Akhira ni bora zaidi kuliko dunia, bali akhira ni yenye kubaki. Anasema Al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, itharu dunya ala al-akhirah, kutanguliza kuipupia zaidi dunia kuliko kuitafuta akhira. Imma min fasadin fil iman, ima jambo hili latokana na kuharibika imani ya mtu, akawa hana imani ya sawasawa ya kumwamini Allah jalla wa ala na kuamini vitabu vyake na kuamini siku ya mwisho. Wa imma min fasadin fil aqli, na ima jambo hili linatokana na kufisidika akili yake, mtu akawa na akili duni kwa sababu haingii katika akilini kwamba pana starehe ambayo inaweza ikawa ni badali ya starehe ya milele ya peponi, wala pana starehe ya kidunia ambayo starehe hiyo inaweza kuwa ndo badali ya kumhalalishia mtu kupata adhabu Ya motoni ya milele. Jambo hili aliingia akilini, na ndio maana akasema al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, walihadha kana al-ayqadhu min ahliha humul ubbad, na kwa sababu hiyo wamekuwa wenye kuzinduka katika watu wa duniani ni wale wenye kujipinda katika ibada, wakamwabudu Allah katika misingi ya sawasawa, huku wakitaraji malipo kutoka kwa Allah. Wa aqalu nnasi fiha humu zuhad, na watu wenye akili mno katika hiyo dunia ni wale walioipa nyongo dunia hiyo. Ayuhannasu ibadallah, lakini miongoni mwa sababu zinazotupelekea kughafilika na jambo hili na tukapumbazika na starehe ya dunia, suu dhanni billah, ni watu kuwa na dhana mbaya kwa Allah jalla wa ala. Na ndio maana Nabiullah Ibrahim akawauliza watu wake, fama dhannukum birabbil alamin, basi ni ipi dhana yenu kwa Allah Mola mlezi wa viumbe vyote? Ni ipi dhana yenu kwa Allah pindi mtakapokutana na Allah na hali ya kuwa ninyi mpo katika hali hiyo, mmezitupa aya zake nyuma ya migongo yenu, mnadhani Allah atawaacha bure bure? Na ndio maana akasema Mtume alayhi salatu wasalam, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah, asife mmoja wenu isipokuwa afe na hali ya kuwa ni mwenye kuifanya nzuri dhana yake kwa Allah, awe na yakini kwa Allah, awe na yakini na yale ambayo Allah jalla wa ala amewaahidi waja wake. Akasema Al-Allama Al-Khattabi rahimahullahu ta'ala, wa innama yuhsinu dhanna billah man hasuna amaluhu, hakika hapana vingine ataifanya nzuri dhana yake kwa Allah yule ambaye vimekuwa vizuri vitendo vyake. Fakaannahu qal, kana kwamba yeye Mtume alayhi salatu wasalam amesema, ahsinu a'malakum, vifanyeni vizuri vitendo vyenu, fanyeni ihsani katika amali zenu, hatta yahsuna dhannukum birabbikum, ili ipate kuwa nzuri dhana yenu kwa Mola wenu. Faman hasuna amaluhu hasuna dhannuhu, yule ambaye vitakuwa vizuri vitendo vyake, bila ya shaka itakuwa nzuri dhana yake kwa Mola wake. Waman saa amaluhu saa dhannuhu, yule ambaye vitakuwa vibaya vitendo vyake, zitakuwa mbovu amali zake, bila shaka dhana yake kwa Mola wake itakuwa mbovu. Ayuhannasu ibadallah, ndugu zangu Waislamu, hakika Allah ametuweka kwenye ulimwengu huu ikiwa ni kama kituo. Sisi tupo safarini, tunatakiwa kutumia fursa hii ya uhai wetu kutengeneza andao letu kwa ajili ya safari ya kuelekea akhira, na hatutakiwi kukaa kwenye ulimwengu huu kana kwamba sisi ni wakazi wa kudumu. Tutumie fursa hii kutengeneza andao la akhira, kama anavyosema Allah jalla wa ala, watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa, na chukueni andao, hakika bora ya andao ni taqwa, ni kumcha Allah jalla wa ala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma la taj'al ad-dunya akbara hammina wa mablagha ilmina wala ila an-nar masirana. Qumu ila as-salah.